Madam, wewe umevaa kofia nyingi sana, lakini ni moja wa pioneers wa social media kwenye TANAPA na sehemu zingine. Wanyama hawana ratiba kama ya sisi. Wakati tunaenda kutengeneza content na kuchukua hizi picha, how are we supposed to act? Kwa sababu wewe umekaa nao wanyama, umeishi nao, how do we use this to optimize to get the best out of the situation?
Asante sana Izoba. Jamani, nimetambulishwa nina kofia nyingi, ni sahihi. Majina yangu kamili ni Pauline Mkama. Utanipata hivyo katika mitandao ya kijamii na kama askari pia. Yes, lakini pia kama msemaji kutoka Bodi ya Utalii Tanzania. Inapokuja kwenye kutengeneza content, najua kila mtu anakuwa anatamani kwamba content ivutie. Yaani nataka content yangu kila atakaiona avutiwe. Tumekuwa tunaona watu wanajaribu kufanya mpaka close encounters. Unakuta mnyama yuko karibu naye anataka basi walau apige selfie. Yeah, lakini kitu ambacho ni cha muhimu sana ambacho kama content creator au wewe kama mtalii pia unapokuwa kule ndani, tunajua unahitaji kutengeneza content nzuri na tunajua unatamani kupata kitu ambacho ni catchy. Yamkini upo kwenye matembezi kwa maana ya walking safari na una askari, basi ni muhimu sana umsikilize askari anakueleza nini, maana otherwise content yako inaweza ikawa nzuri sana na ikaenda viral zaidi, alafu watakaofaidika watakuwa watu wengine. Lakini cha muhimu sana tufahamu kuhusu tabia za wanyama. So tunapokuwa tunakwenda hifadhini au tunapokuwa tunaenda kutembelea kwenye vivutio vya utalii, tujaribu kusoma mazingira kwanza. Yamkini unatamani kupata picha karibu na tembo, lakini unaifahamu tabia ya tembo. Unafahamu kwamba aki alert utajua ni vipi kwamba huyu amekasirika, huyu ananitishia au huyu yuko okay tu. So ni muhimu sana tuweze kufahamu tabia za wanyama ambao tunataka kuchukua content zao kabla, ili tusije tukapoteza maisha wakati tunatafuta content. So hilo ni swala la muhimu sana, kwanza tujue tabia ya wanyama, lakini pia tusikilize wale ambao tuko nao wakituongoza kwamba hili linafaa na hili halifai. Lakini we all love good content. Kwa hiyo kama umeona the angle that is nice, wanyama wetu sisi hawajafungiwa, na kwa sababu hiyo usikimbilie kwamba basi kwa sababu umeamini porini kuna simba basi utamkuta simba pale. Jaribu kusoma, elewa tabia za simba, ni muda gani unaweza ukapata uweze kupata hiyo picha au hiyo shot kali ya simba kama kina Fahad, au ni kitu gani unataka uweze kukipata wala uonekane kwamba wewe kama content creator ulionekana wakati simba akiwa nyuma anatembea kama ile ya Moshi, si ndio? Lakini all in all, kikubwa ni kufahamu behavior ya wanyama kabla hujaamua kwenda kuchukua content eneo hilo. Sawa eh? Asante sana.